Haya, bunge wewe.
Watu wakae chini.
Tutulie, tutulie.
Watu wakae chini.
Tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Wacha tumpatie Wangwana.
Kaa chini.
Wacha tumpatie.
Hata kama tumuvuke. Hata kama
Aende! Aende! Aende!
Hakuna mkutano. Hakuna mkutano. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Ameongea 30 minutes. Ametuwestia time.
Akae chini ya sky. Akae chini ya sky. Akae chini ya
Hana kitu ya kusema huyu jamaa.
Have you protect me, Mr. Speaker?
1 minute. This is a failed regime. Kome ongee.
Mr. Speaker,
We Kome songea hapa.
Thank you, Mr. Speaker, for protecting me. As I talk, Mr.
Weka hii hapo mbele.
Speaker, I only want 3 minutes.
Ya kipindi tuwekelee pale.
We Kome kuja ongea. Kome kuja. Kome. Kome kuja.
So, Mr. Speaker,
Kome. Mtu amesumbua sana.
Inaonekana ya kipindi.
Na hatupei amani. Who is he? Who is he? Who is he? How powerful he is? And he says and talker. No.
Bwana Speaker, Bwana Speaker, on the 2 minutes umenipatia, I want to say this.
Hana point. 1 minute. One.
I'm very proud to support this government kwa sababu zile vitu serikali imefanya.
Ah, imeisha sasa.
And I'm very proud kwa sababu I'm entitled to my opinion.
Imeisha. Unajua umesumbua sana huyu jamaa.
Mambo ya SHA nilikuwa naongelea. Lazima kama Kenya lazima tutembee sisi wote na step by step, hata tukipiga kelele, the very important thing, all of us. Kwani
Sasa amesema nini? Sasa amesema nini?
hata wewe
Ah.
ya pili,
Amesema nini sasa?
ya pili,
Eh.
ya pili.
Power.
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Atoke asitoke?
Wache
Mr. Speaker, I'm saying this. Hapa hatuna monopoly.
Hautoki.
Na sitatoka before kuaddress mambo ya serikali. Mambo ya serikali itaendelea vile tunataka.
Wewe tuende nyumbani. Wewe huko gate.
Haya, fungeni sasa, wanamija, tumemaliza kikao.
Endeni. Endeni.
Kikao kimeisha sasa.
Bunge power!
Wewe ende.
Kikao kimeisha sasa.
Bunge power! Spika amesema, spika amesema,
Nani wana preside watu hapa? Ona.
tumeambia spika huyu mtu amekaa hapa 40 minutes, amesema tumpatie dakika 2 tuone kama atamaliza.
Ona. Msikie.
Tumengojea maliza dakika 2.
Msikie. Huyu jamaa hawezi wapea asali, ako na chumvi. Mwache saa yake chumvi yake.
Sawa sawa. Haya, ongea.
So, Mr. Speaker,
Kisha wacha endelee.
as I continue, I just want one agenda ya SHA that all of us we have to register in SHA, which is very important, Mr. Speaker. And I'm saying this, the effort of William Samoei Ruto, making sure that all Kenyans, media address hapa, all Kenyans, that SHA continue. That's our first agenda. And we are going to make sure whether mpende ama msipende, SHA lazima mtaregister SHA, lazima.
Ah, sawa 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 sawa.
Ya pili, tunaona rais akijenga nchi, ajenga masoko, anajenga manyumba, anajenga mabarabara.
Sawa. Ah, sawa.
Tuko na candidate 2027.
Sawa sawa.
I'm telling you these people, Kenya, let us be ready.
Enda mkufe na yeye. Enda mkufe na yeye.
We can't
Sawa.
examine William Samoei Ruto with 2 years.
Sawa.
Kibaki alikuwa na 10 years. Uhuru akakuwa na 10 years. William Ruto hajamaliza hata 2 years. Mnapiga kelele. We are saying this. William Ruto 10 years without break. And we are very proud on this. Mr. Speaker, as I conclude,
Spika imeisha.
there are some people here, Mr. Speaker, that wanataka agenda ya serikali isiende. Na agenda ya serikali itaenda mbele bila kasoro.
Kula kabisa wewe. Kula kabisa. Kula kabisa wewe.
Hii arrogance ya ODM ndio hatutaki. Hii arrogance na sycophancy ndio inaharibia Ruto kura.
Sasa
Hii ujinga ati because ni ujinga na ni ujinga ambayo itaharibia Ruto kura.
huyu jamaa alikuwa anafaa kuongea.
I'm from Sugoi. I support president, but I don't support this nonsense. Hii ni ujinga. Let me tell you guys, president kusema ukweli hakuna kitu amefanya.
Hatuwezi kuwa watu wengine watakuwa wanaongea hapa.
Kwa nini niachilie? Kwa nini? Wakenya lazima waambie ukweli.
Wache ishe. Wache ishe. Wache ishe. Yes, wache ishe. Tafadhali.
Chukua mic, twende, chukua mic. Chukua mic.
Yes. Yes. Yes.
Chukua mic SOG.
Wacha asome.
Nani kara da fumu kitoke.
Ah, yes.
Wacha amalize asome.
Kuna retame.
Chukua mic. SOG, chukua mic yetu.
Sawa, ndio hizi.
Chukua ile asti.
Iko na speaker.
Wacha
Speaker, tumemaliza. Umemaliza?
Yes.
Chukua mic yetu. Wakenya lazima
Ambie watu ukweli, wapende wasipende, tell them the truth. Kwani unabembeleza na watu, anakupelekea chakula kwa nyumba?
Hakuna venye ukiambia Wakenya ukweli watu wanakasirika.
Yes. Waambie watu ukweli, hakuna mtu anapeleka unga yangu kwa nyumba.
Ukiambia rais SHA haifanyi ati ni makosa.
Yes.
Why?
We must speak truth to power.
We must speak truth to power. Hakuna
The truth must be said if something is not working.
Salasya ameambia president SHA haifanyi. Ndio hii sasa unaona bunge la mwananchi imekuwa manipulated, ati ukiongea kuhusu kitu mbaya serikali inafanya we ni mbaya.
Wabaya baya.
Why? Why?
Respect the speaker.
President, tunakupenda sana but deliver.
Wameba kijana. Lazima tukwambie ukweli.
Fanyia Wakenya kazi. Deliver. SHA ifanye.
Wameba baba kama
Education system fanya.
We are only asking for accountability.
Hatuwezi kuwa wajinga Wakenya wote tupinga serikali.
No.
Kwani are we stupid? I voted this government na nikisema serikali ifanye kazi, ati speaker hapa anakuja kusema istahili. Ai, bwana wa Kenya, tutawaambia ukweli.
Hapo amelipa ya kutoa watu hapa.
Tutawaambia ukweli. We are here to say the truth. Mtulie, kesho mkuje bunge, tunawakaribisha media, mkuje muambie ukweli. Mabaya serikali lazima isemwe.
Isema hakuna mtu anapeleka mtu mwingine unga kwa nyumba.
Mungu asidanganye.
Kila mtu anaenda kwa nyumba yake.
And last thing, Gachagua, Rigathi Gachagua, we are not bitter of ati because Rigathi alifukuzwa.
Umetoa hadi mtuongee.
Wengine tuna support Rigathi kuenda, lakini hatu support serikali kunyanyasa mwananchi.
And the government must
Na lazima tuambie ukweli.
The government must deliver. It is an obligation for the government to deliver.
Unajua speaker akisema and join and
Hapana, imelipwa Ruto.
We cannot allow propagandists in Bunge. We will not allow that people who want to spread propaganda here like this.
Tumezoea.
This ameharibu hii kitu bana. People must be given time.
Wamelipwa kwa kuharibu hapa.
This man who came here,
Hatutamani Ruto Ruto.
Lipa watu wamelipa hii bunge miaka 10, hakuna kitu watafanyanga, hii ni pesa kidogo itaisha.
kama umepatiwa time ya kuspread ideas za government, do it in peace. Si ukuje hapa and take 40 minutes claiming that watu wenye wamekuja hapa ku correct government vitu zao they cannot speak.
Kuna bomu kolewa hapa.
We will tell Bunge and we will speak by the masses of the speaker.
Watu ni wajinga hapa.
Therefore, Mr. Speaker, come and control, and we want to tell the president that everything nini wewe unasema hapo? The president must deliver. It is a mandate.
Hey, bunge nao leo.
It is a mandate.
Mwambia leo hii mkutano tumefunga. Kwanza leo mkutano tumefunga. Hawezi kwamba msimu wa Ruto. Wao vipo vijana. Tunakuwa kutenga. Walivyo kukuja watu na kupiga kupiga mawe. Nakwambia leo mheshimiwa Rais, kutoa shujua wewe. Hii mkutano tumefunga ya kwamba kuna kinachofanya umeiba mikora, umekuja majibu. Tumejua. Tunajua. Wamekata Wakenya wakiongea ukweli. Tunasema leo mkutano kwa mkutano endelea. Mwambie mpaka kesho. Kama mali mkutano mimi nasema Daudi.
Hakuna kitu hapa. Tutakuja kesho.
Hey, tumeona leo spika. Ifungwe mnaambia ifungwe. Ifungwe.